Mtu mmoja kati ya watatu walio na virusi vya ukimwi humu nchini na ambao wameanza matibabu yao kwanza au matibabu hayawasaidii ama wamerejea hospitalini huwa wameathirika zaidi na virusi hivyo. Mkuu wa kitengo cha huduma za matibabu na kudhibiti virusi vya ukimwi Daktari Rose Wafula amesema ipo haja kutafuta suluhisho la haraka na mbinu za kutambua, kuzuia, kutibu na kufuatilia wagonjwa walioathirika zaidi na virusi vya ukimwi. Akizungumza jijini Nairobi, Daktari Wafula alisema Kenya ilinakili vifo 18,000 kutokana na virusi vya ukimwi mwaka 2022, ambapo vingi vinahusisha wale walioathiriwa zaidi na virusi vya ukimwi ambao walifariki kutokana na maradhi ya kifua kikuu, meningitis na magonjwa mengine nyemelezi.
I'm not sure what it is in your country, but that is what we are struggling with. So enhancement of healthcare workers' workforce skill to manage these complex clients is crucial, and the necessary tools and training packages needs to be of great focus. We have updated our treatment guidelines and shifted to place emphasis on AHD, with over 10,000 healthcare workers sensitized through a national cascade last year.
We are therefore working with partners to develop these treatments and to make them available at affordable prices, and affordability is a key part of our mission at DNDi, being able to have equitable availability and also equitable distribution of treatments that become available over time.